Offside.
Ngoja kwako wewe.
Kwa upande wangu mimi ile ni clear offside. Mwamuzi wa pembeni, siwezi kumlaumu mwamuzi wa kati. Mwamuzi wa pembeni ameshindwa kuamua mapema kwa sababu kama unauangalia vizuri ule wakati Yanga wanaenda kutengeneza lile shambulizi, huyu Pacome ambaye alikuwa offside alijihusisha na mchezo.
Ndio.
Alikuwa anaonekana kabisa yupo tayari kucheza ule mpira. Umeona? Hadi baadaye Max anakuja kuingilia mchezo, inakuja kutengeneza na nafasi ya kufunga. Kwa tu mimi, yani kwa upande wangu mimi bado yani nasimama vile vile. Hapa nani Tom anasema kulikuwa na faulo.
Foul.
Sasa mimi nasema kuna faulo afu kuna offside pia kwenye lile goli.
No.
Vyote viwili kwa pamoja.
Kwa vyote viwili kwa pamoja.
Yes, yani vyote viwili kwa pamoja. Kwangu mimi mwamuzi amewanyonga Simba kwenye hilo. Tena mwamuzi mwenye beji ya FIFA kabisa yule pembeni. Yani tume hivyo ile ilikuwa ni clear offside, haikutakiwa kutumia nguvu nyingi kwa upande wangu mimi.
Licha ya kwamba kuwa na mgongano pale wa kimpira.
Yes, to me ni clear offside kwa sababu
Kwani sheria ya offside ipoje?
Wakati unamtafuta mwakilishi mwingine hapo, tumsikie hapa anasemaje.
Maana tukijua kwanza sheria ya offside, unajua
Aha, wakati tunaangalia hiyo sheria ya ndio.
bao hili bao limefungwa kimtego sana. Ukiicheki ni kama offside, lakini offside ni kama ilikufa mpira ulivyoguswa pale na akauchukua Max Nzengeli, si ndivyo?
Kwa ni kama au ilikufa.
Ni ilikufa, si ndivyo Nila?
Yes.
Ile kwa sababu kama unaweza mpira ukauchukua ukatokea mgongano mwingine, manake tayari ushakufa, ushaondoa katika ile movement ya mwanzo. Lakini mimi namsifia Pacome kitu alichokifanya, ameonyesha ukubwa wake.
Ndio.
Baada ya Max Nzengeli kupita, Rushine akawa anamkimbiza Max. Alichokifanya Pacome ni kwenda kumzuia yule beki Delak Rushine, yani akakaa mbele yake kumpoteza katika mkimbio wa kwenda kumzuia Max.
Ndio.
Max anapiga, inakuja rebound, Pacome anaweka. Kitu ambacho waamuzi kile wameshindwa pia kukiona, kwa sababu ile kwa hali ya kawaida ukizuia njia ni rasmi, ni kweli kwamba ni foul, lakini sasa ni ujanja wa mchezaji umenufaisha Yanga.
Yes.
Kwa hiyo pale ni lawama ziende kwa mwamuzi kushindwa kuona lile tukio, na ndio maana I don't know kwamba
Kwa hiyo halikuwa goli la halali au unazungumza?
goli ni halali.
Ndio.
Goli ni halali kwa sababu limefungwa kihalali, lakini katika movement ile ilivyokuwa anaanza, anachukua mpira, anapiga Pacome, anachukua Dube, Dube anaondoka nao, anapiga, anagonga kwenye miguu pale ya wachezaji, ikaua offside ya Pacome.
Ndio. Ndio.
Anatokea Max, anachukua mpira. Wakati anaingia ndani ya box ile anasogea, Pacome alienda alimpa mgongo Rushine.
Ah.
Kwa hiyo Rushine akaondoka katika movement ya kwenda kumzuia Max. Max anapiga, inakuja rebound, Pacome ana score akiwa hayupo kwenye offside.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hakuwa offside lakini alifanya foul ama alifanya madhambi.
Alifanya mazambi ambao mwamuzi alishindwa kuyangamua.
Ndio.
Kwa hiyo ni bao, ni faida kwa Yanga ambao wamepata hiyo.
lakini mimi Isa Isa sawa.
Ndio. Wakati huo mimi namtafuta mwakilishi hapa, kama utaruhusu hapa basi. Ulikuwa unasema sheria ya offside.
Nilikuwa namuuliza hapa bwana ndugu yangu labda atusaidie.
Sasa kwani Pacome alikuwa amezidi ile
Alishazidi kabla mpira.
hata kabla mpira hujaanzishwa na akasimama na akaonekana anajihusisha. Sasa itakuwaje so offside? Labda kwa upande wangu, kwa upande wako wewe.
Ilitokea pale wakati mpira kabla hujapigwa, unajua alianzisha ile shambulizi ni Pacome. Pacome kapiga pasi afu akatembea. Pasi ikaenda kwa Dube. Dube akapiga akadribble akapiga shuti. Ile movement sio kwamba imeua offside.
Lakini ule mlinzi kama mpira umemgusa mlinzi angekuwa amekusudia kurudisha, yani kupeleka kule, ingekuwa ni offside imekufa.
Maana ile huo ndio ulikuwa mchezo wa kwanza.
Lakini kuna magoli mengi sana yanafutwa na VAR ya staili kama ile pale.
Okay, yeah.
Yes, magoli mengi sana ya staili kama ile ile. Nakumbuka hata msimu uliopita kuna mechi moja Darwin Núñez Liverpool alifunga goli kama lile lile.
Ndio.
Yes.
Wamebadilisha lakini hao sheria zao wamezia update upya sheria zao.
Yes,
Kwa hiyo lazima mzipitie upya kuhusiana na hivi vitu.
zitafute za sawa. Hebu
Unajua hivi vitu tunaweza tukaviongea kipindi ambacho watu wamesha update sheria. Unajua hata kwenye kujihusisha na mpira kuna baadhi ya vitu ambavyo wameviongeza. Unajua uwanjani sio sehemu ambapo mtu anaweza tu kusimama. Zamani ilikuwa hata kama shuti limepigwa ukitikisika kidogo tu ni offside kama ulikuwa umezidi. Nakumbuka kuna mchezo Manchester United dhidi ya Everton, iliwahi kutokea mchezaji wa Manchester United kama sikosei Casemiro alikuwa chini. Ilipigwa shuti linaelekea langoni, Casemiro akalipisha goli likaingia, lakini baadaye kwenye VAR wakaenda wakadoubt. Lakini sasa hivi kitu ambacho pekee kinaweza kikaenda kufuta tukio la offside endapo mchezaji yupo kwenye zone ya kumziwia golikipa asione. Endapo mchezaji yupo kwenye zone ya kumziwia golikipa asione, labda shuti linapigwa, mimi nipo sehemu ambapo niliposimama nitakuziwia wewe Isa Suleiman usione, ambaye ni
Ndio.
Inaitwa blocking hiyo kwa kizungu.
golikipa. Yes, hapo ndio itahesabiwa kama offside.
Blocking an opponent.
Lakini pia katika sheria hiyo hiyo sasa hivi wameongeza sekunde za kureview tatizo, kwa sababu unaweza ukanyoosha kibendera cha offside afu mpira akaenda kucheza asiyekuwa kwenye offside position. Ndipo sehemu ambapo panaenda kumbeba Maxi Mpia Nzengeli. Ushanielewa?
Ndio.
Wakati mpira umeshamvuka Pacome na ulipita mgongoni kwake, aliyoenda kuucheza mpira alikuwa kwenye offside position? Max hakuwa kwenye offside position. Kipindi Max anaucheza ule mpira, dribbling yake ya kwanza anamvuka mpaka Pacome Peodoh Zouzoua.
Ndio.
Pacome anakuwa kwenye line moja na madefenders wa Simba. Max anafanya ile attempt ya kufunga, inashindikana. Kipindi inashindikana tayari Pacome hayupo kwenye offside position.
Ndio.
Lakini Nira, issue ni kwamba amejihusisha wakati ule mpira unaanzishwa.
Ndio maana nakwambia siku hizi nisikilize kitu kimoja, ungenisikiliza vizuri kwa sababu ulikuwa unaendelea na issue nyingine.
Yes. Ehe.
Ndio maana nakwambia hivi, siku hizi wameongeza sekunde.
Yes. Lakini hiyo ya offside umeisikia wametangaza?
Mimi ninachokwambia ni kitu ambacho nakijua na nakifuatilia, ndio maana nikakwambia, yani nisikilize basi kwanza, yani unatakiwa unisikilize.
Yaani kwenye kuhusisha ume Yeah.
Siku hizi wameongeza sekunde za kureview tukio. Mpekeo umezidi, upo kwenye offside line. Ushanielewa? Ukipigwa mpira ambao umekupita wewe mpekeo, ukipigwa mpira ambao umekupita, wanauangalia, bado utaendelea kuufuata ule mpira ama hutoendelea. Kama hutoendelea kuufuata ule mpira, atakaye kuja kuucheza ni mtu labda Kida 360 ambaye hakuwa kwenye offside position. Afu mimi tayari nimeshaonyesha kibendera, nimemhukumu yule kwenye tukio sio. Na ndio maana kama ulimfuatilia Bonge, baada ya mpira kupigwa umeshamvuka Pacome. Licha Pacome kuwa kwenye runs, kwa sababu uwanjani sio sehemu tunaposimama, wachezaji hawajachomekwa wale, wapo kwenye mikimbio ujue. Baada ya kumvuka Pacome line 1, ulimuona kitu alichofanya?
Ndio. Kida punguza
Anaangalia bado Pacome Peodoh Zouzoua ataendelea kujihusisha na ule mpira. Alioenda kuwini mpira kipindi umeshamvuka Pacome alikuwa ni nani? Max. Max anatoka kwenye position gani? Alikuwa onside. Kama Max alikuwa onside, wakati Max ana win mpira yupo onside, dribbling yake ya kwanza alimvuka Pacome, akumvuka? Alimvuka.
Unaulizwa huko.
Kuna incidents chache tu za offside ambazo leo hii walizishindwa kuziamua.
Ndio, ndio.
Moja wapo mimi nitakutajia. Kuna cross alipiga Dube, ilikuwa inaenda kumkuta Mudathiri, ile ni clear offside. Hata walivyokuja kufanya review, kwa sababu Dube kipindi anapiga cross tayari muda yupo mbele. Lakini ukija kuangalia incidents ilivyokuwa inajereza, huwezi ukaipata offside pale. Yani hata ingekuwa kuna VAR. Yani hivi vitu uzuri wake wanazidi kuviupdate kila kukicha.
Mi hii issue haijaisha kesho producer.
Hapana, kuna kitu kimoja ngoja ni sawa.
Mimi najua nyinyi hapa tutabishana hadi kesho.
Kuna kitu nataka nikuweke sawa kidogo.
Unaweza ukanisomea hizo sheria zako nitakuelewa, lakini nataka tumtafute mwamuzi. Hii kesi ya mimi na nyinyi hapa hakuna mwamuzi hapa.
Lakini kuna sheria ambazo wao wanazitafsiri, kwa sababu kama hapa kuna kitu kimoja mimi nakisoma nakwambia offside inatokea vipi, yani kutoka kwa mchezaji mwenzako.
Sawa? Kwa hiyo sheria zipo ndio.
Wanakuambia interfering with play, playing or touching the ball passed by a teammate. Hii ya kwanza. Je, ile pasi ilitoka direct kwa teammate, silikuwa na distraction pale kwa nani? Kwa wale mabeki.
Ni sahihi.
Ambapo mpira ukaenda kwa nani? Kwa Maxi.
Sasa
Uvoenda kwa Maxi. Maxi akadribble kama alivyosema Nila. Tayari hapo tayari ishaondoka.
tatizo Pacome kasubiria.
Haukwenda kwake.
Haukwenda kwake, ndio maana hapa nakwambiaje? Playing or touching the ball passed by a teammate. Hii mbona ni lugha nyepesi?
Mimi siwezi kukuelewa wewe wala nani hapa kwa sababu nyinyi sio waamuzi hapa.
Ya pili, subiri, ya pili nakwambia subiri.
Hata waamuzi wetu, ngomesikia
Yaani hii issue.
Nila, ya pili nasema interfering with an opponent, blocking an opponent, yani kumzuia opponent line ile of vision or challenge opponent for the ball. Je, nani Pacome kafanya hivyo vitu? Yani kwamba amechallenge pale. Si alipisha kwanza. Alipopisha si akapita nani?
Max.
Maxi.
Kwa kupisha za amejihusisha.
Sasa sheria ndo zinapobadilika.
Hapo ndo sheria zilipobadilika.
Yaani sikilizeni nyinyi. Yaani hii kipindi kinaisha hiki. Yaani mimi siwezi kuelewa, nyinyi sio waamuzi wote hapa.
Mimi nataka nikuulize swali jepesi tu.
Nyinyi hapa niulize.
Ngoja nataka nikuulize swali jepesi tu. Hao si waamuzi wetu. Golikipa akiwa ameumia, call yake ya kwanza ni kwa nani? Si mwamuzi.
Mwamuzi.
Patrick Muntari msimu uliopita anamuita mwamuzi kumwambia kwamba nimeumia na muomba daktari. Kwa nini alipewa kadi ya njano? Ndio hao waamuzi wetu ambao tunapaswa kuwauliza. Hizi ni sheria ambazo FIFA hawajazibana, uzuri zimewekwa ili mradi kila mmoja asome na apate kuzijua.
Na leo samahani kidogo, na leo kimetokea Diarra aliomba kabisa, akanyanyua mkono akaomba, akatupa mpira nje.
Basi sawa Nira. Mimi
Avokaa chini pale, Arajiga akampa njano kwamba amechelewesha muda. Isa, turudi kwako.
Sawa, bana, tutazungumza vizuri zaidi kwa
Ya kushindwa kumfunga Simba siku ya mvua, maana washamfunga kwenye mvua, na Jumanne tayari hapa ameshamfunga. Kimebaki kipi cha kuvunja sasa?
Mimi nafikiri Simba waombe mechi zirudi saa 10 tu.
Sio kurudi saa 10 wakibenja sio pazuri.
Benjamin na Benjamin sasa hivi sio kwao, sure.
Musa Pinpin anamkosi sana na Benjamin Mkapa.
Tena.
Lakini pale mwanzo ndio Simba alikuwa anawatesa Yanga pale.
Sasa Musa Pinpin kama anatokea amefika Tanzania, dimba la Benjamin Mkapa alijawa rafiki kwake jamani.
Sure.
Mpekeo Al Hilal Tripoli karuhusu bao. Akaja kucheza na Costa na Sfaxien karuhusu bao.
Sawa, Nira, wakati unatuhesabia bwana, ngoja kwanza.
Ndani ya Betway hatuishii kukupa kwa kucheza, tunakulipa kwa kubaki nasi. Tumekuletea mchongo wa Betway Tunzo. Jipatie pointi kwenye kila beti unayo.
Mi na maneno machache tu.
Mchezaji yupo au hayupo tuambie.
Hao wote wawili benchi linawahusu msimu huu. Hao wote wawili.
Ndio.
Hebu iangalie Simba, Musa Barakonte, Alassane Kante.
Nani na nani? Wote wawili nani? Ndio.
Wote wa benchi litawahusu msimu huu. Mwangalie Nabi alipoingia ndani kuja kucheza midfield. Sharpness, passing ability, jinsi gani ambavyo anaitoa timu chini kuelekea juu. Mwangalie Azizi Andabwile kwenye defensive midfield. Anakusahaulisha zile shida ambazo watu walikuwa wanaziwaza. Hesabu mipira mingapi ambayo amepokonya Musa Barakonte wakati ambao ameingia kwenda kuchukua nafasi ya Duke Abuya.
Ndio.
Hana interception, hana blocking. Cha zaidi kuna baadhi ya mipira tu ndo ambayo alikuwa anaibutua nje. So unakuja kuona kwamba ni wachezaji ambao kwenye dirisha la usajili ilikuwa ni story kubwa sajili zao, lakini kile ambacho wamekuja kukitoa leo, labda kama kuna nafasi ya kuna room bado ya kuwapa nafasi ya kutuonyesha walichonacho zaidi, acha tuendelee kuwapa. Lakini kwenye mchezo wa leo mi binafsi wamenishtua. Yaani kile kilichoimbwa kwenye kelele za usajili sio hichi nilichokuja kukiona kwenye pichi.
Ndio.
Lakini mimi nila nafikiri kwa issue ya Balakonte.
Na kabla hujaendelea bwana, kuna mtu amenipenyeshea ujumbe ananiambia kwamba yupo kwenye daladala muda huu. Hii daladala inaelekea maeneo ya Chamazi huko. Anasema wasikilizaji wanasikiliza, dereva ameweka Bongo FM. Mashabiki wa Simba wamekasirika bwana. Wanamwambia azime redio. Yaani hawataki kusikia.
Wanampiga, yaani yule aliyotuma taarifa wanampiga hata muda mrefu.
Sasa unajua nini? Mimi nimeangalia, unajua Balakonte sio kiungo wa ulinzi pase, ana uwezo wa kucheza juu kidogo pia kama central midfielder.
Ndio. Ndio.
Mimi nilivyoangalia performance ya Azizi anaitwa
Andabwile.
Andambwile.
Andambwile. Azizi Andambwile, performance aliyoionyesha leo, kazi chafu aliyokuwa anaifanya leo. Ninamuona kwanza hata mechi ijayo ya CAF Champions League anaenda kuanza.
Kwa nini asianze?
Yaani kuna kitu tayari ameshakitengeneza. Nafikiri uwepo wa Aucho ndio kunamfanya huyu kijana akae nje.
Sure.
Lakini Azizi alishafanya makubwa sana toka alikotoka kule. Alikuwa Singida Fountain Gate, amefanya makubwa kule Mbeya
Ndio.
Mbeya City.
City. Yes. Huyu mimi namuona ile eneo la kiungo wa ulinzi Yanga aenda kuchukua. Yanga leo walikuwa solid sana kwa sababu ya uwepo wa huyu mwanaume. Kabla wale kina Jobu na wenzake Ibra Baka hawajafikiwa, huyu mwanaume anafanya kazi chafu hapa katikati.
Ndio.
Ukishakuwa na mchezaji kama huyu kwenye timu yako, ni lazima utamtumia tu. Kwa performance aliyoionyesha leo, Angola yule anaenda kuanza moja kwa moja.
Ndio. Kwa maana yake
Mpekeo, umesikia Isa? Mpekeo. Upupu sio chakula. Kwenye ziki watu wanakula. Musa Balakonte aliletwa kama defensive midfield, mtu ambaye anakuja kufanya replacement kwenye position ya Khalid Aucho. Akapewa nafasi mechi dhidi ya Rayon Sport, tunaangalia wote unakumbuka. Hakutoa kile ambacho mwalimu alikitarajia kutoka kwenye miguu yake. Kila mmoja alikuwa na hofu baada ya ile mechi, kama mtakuwa mna kumbukumbu. Baada ya pale mechi ya siku ya wananchi akapewa nafasi Azizi Andabwile, akatoa 70% ya kile ambacho alikuwa anakiamini, na ndo sababu ya leo kuanza. Barakonte Sio yule watu waliomtarajia.
Mimi ndo nataka niulize sasa, maana yake hapa Balla Conte inakuwaje sasa?
Wapewe muda.
Mimi bado namuona na nafasi ya kucheza.
Wapewe muda.
Tena anaweza asitumike kiungo wa ulinzi, anaweza akasogea juu kidogo.
Wapewe muda Isa. Hii game tough sana.
Yes, wote.
Wapewe muda wote wawili.
Kwa sababu mimi kama Alassane Kante namuona kama hakuwa fit hivi.
Wote wawili wapewe muda. Sure.
Yes, alivyokuwa anacheza kuona hakuwa fit tu.
Yuko slow sana. Wapewe muda.
Yes.
Mimi nadhani game 3 au 4 au 5.
Ndio.
Hasa game 5 ndio tuweze kutoa maneno.
Ila sasa Alassane inabidi achangamke. Mido yake yuko slow sana.
Nzito sana, ya sure.
Alassane Kante we.
Changamke. Changamke. Ngoma alikuwa mzito lakini alikuwa hakai na mpira.
Achangamke changamko.
Kwa alikuwa anaiendesha timu kiwepesi sana.
Ujanja mwingi, anaachia mapema mali.
Yes. Yes. Ukiwa mzito usikae na mali.
Basi.
Bana, tunaondoka hivyo. Simba ni mteja mtiifu wa Yanga. Ni jamani, mikono juu. Bye.
Bana, Hamza Mboa tayari ameingia hapa ndani kwa ajili ya News HQ, na mara baada ya hapo ni 255 ndio kitu ambacho kitakuwa kinafuata, na sisi Sports Venue tuseme hatuna la ziada. Shukrani sana kwa dhamiri.